Wazee walikuwepo, tupo, wataendelea kuwepo.
Wataendelea kuwepo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuwatambulisha viongozi na wazee kutokana na kanda. Nianze na kanda ya Izigo. Wazee kutoka kata Muhutwe, Mayondwe, Izigo na Katoke, tunyanyue mikono na viongozi wao mahali tulipo. Naomba kanda ya Kimwani, Kimwani na Nyakabango, naomba mahali tulipo tunyanyue mikono. Asante.
Asante,
Kanda ya Mubunda, naomba kata ya Bisheke, Mubunda na Burungura, wazee tuliopo tunyanyue mikono.
asante, asante,
Asante. Nimtambue mwenyekiti wa mabaraza huru ya wazee wilaya yetu ya Muleba, tafadhali.
asante, asante, asante.
Anaitwa Bi Bejumura, Elena Bejumura.
Kwa majina naitwa Veronica Komanya, ni afisa tarafa wa tarafa ya Muleba. Karibuni sana wageni wetu wapendwa. Naomba nimkaribishe afisa tawala aweze kuwakaribisha na kumtambulisha wageni wote walioambatana na mgeni rasmi. Karibu afisa tawala.
Muleba oye!
Oye!
Wazee safi!
Safi,
Wazee safi!
safi,
Wamependeza hawajapendeza?
wamependeza sana.
Nafikiri wamependeza sana. Mi kazi yangu niliyopewa ni moja tu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mgeni rasmi katika sherehe hii ameambatana na viongozi ambao mmojawapo ni kamati ya ulinzi na usalama. Kamati ya ulinzi na usalama, naomba mpungie mkono wazee wetu wa Muleba. Hii ni kamati ya ulinzi na usalama iliyoambatana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Asante, asante, asante.
Vile vile tumeambatana na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri. Kwa namna ya pekee naomba nikukaribishe. Karibu ujitambulishe.
Jamani, maua yatoshi. Vigeregere akina mama, vigeregere akina mama, akauna mamawe, akina baba nguruma,
Ehehe.
wazee.
Walikuwa tupo, wataendelea kuwepo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wazee, mimi majina yangu naitwa Kamgisha Krisanti, mjukuu wa Kamgisha, na mimi ni mzee mwenzenu, na mimi ni mzee
Mwenzetu
arayanga yange arekiriza,
ekilize.
kwa sababu mzee bulio mwija kubao na atari kumutekereza nawe naija kuba mzee akagurusha kile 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 kyebyera twena tweshangirie twefagirie. Imani yangu Mheshimiwa mgeni rasmi inanipa faraja kwamba mzee yeyote aliyegusa viwanja hivi vya Zimbire, tukimkumbuka naye mzee wetu kikaitoniwe, kikaitoniwe. Sasa tunakumbuka viwanja hivi na hapa tulipo kwa ishara, na Mwenyezi Mungu anapotuona na jua limewaka leo, ina maana wewe kwenye uzee wako kwa siku ya leo unaongeza siku zisizopungua 15. Kama ulikuwa unakufa mwaka 2025, sasa utakufa mwaka 2025 na siku 5.
Sawa sawa.
Tuwaombe wimbo Muungano Kiumuro. DJ utawaleta.
DJ, kamata, kamata, kamata.
Byabakei owanya mazoezi sabayo isikana kubalengera mwakubikora mbona kuteka akakoni kange ahansi nkabegesa ebinaihire mu mazoezi ndaba nenyoka mwakubikora.
Kiumuro wakimaliza Kebitembe mjiandae kwa ajili ya ngoma.
Aho nogeuza omukono gwawe gwa bulyo mpaka emara 3. 1, 2, 3.
Sawa.
Hao ni Kebitembe. Shairi Karambi, jiandae haraka sana kwa ajili ya kukomboa muda. Hao ni Kebitembe. Kebitembe wanapokea zawadi.
Shairi Karambi, shairi, shairi.
Omukama Mungu yasinga kubona bagurusi bago by'emyaka 60, kyonka emyaka 60 egyo timuzaano. Bakabanza kwerinda, bakabanza kwekebera, bawulira emyano ya bataata na bamaawe. Mbwenu ekiri kushobeza abaana bambwenu oli kumugambira otyo yerinde ati wakashere kawe kabanza oleba washoberwa ngubire biriyo kuresha omwana nakurese kuresha noli akatoma nakwijukia omwoyo iroko numawo kekushoro ate nauli yagura akanumiko yabera aguzira omuzeere yakaguza n'epikipiki yagenda n'egaali yagenda n'ekiwanja kyagenda baye bati yajjawo bati nguyasagara muso yokunogyo muchuwo ogende maawe tukukwatira kashapuli karaba takagera ati ekyakabiri bati jeni yagaruka ese ekyagarura jeni bati ngu jeni yashwagwa ati chekeno mushana gweyanga kumbe timushana gweyanga olwo yagenzire kubya kuwemea bwigoro yaleeta omuli fokasi yo kambonye nagomunda mujja kumunyamiko mu hosipitali empango bati ngwenu alinka bati anyine eryamugana kuba kina aryamugana yo bati aliyo shangazi bati aliyo mujomba nibo barajya kujanja bati daktari kugira kupima tijeni tena bareri aina mukurwana dodo omuzee puresha yapanda yo yakutono. Mbwenu baana bange mwerinde muleke kutuliza amaizi imwe mwene emyaka 60 ababakerinde bwe mbakugambiriwe nowakana notera ndu byabyo rukumu mutera ndu mbwenu lebe kinja kurugamu balete yasara omunju. Asante sana.
Ngoma Mbunda mjiandae ngoma. Kagazi wimbo mjiandae, Kagazi wimbo mjiandae.
Subiria kuwagani kila mwaka mwezi 10 kufikia. Twamshukuru Rabuka sote kajikusanyia, haki zetu zikifika wazee twafurahia. Mwalimu mhusika wazee kutusaidia, ni waziri muhusika kazana kufuatilia. Baadaye tutanemeka, tutapunguza kulia, haki zetu zikifika wazee twafurahia. Yote tuliyotamka wodisi tumeingia, twashukuru wahusika vitu kuvifuatilia. Vitambulisho husika navyo mmetupatia, haki zetu zikifika wazee twafurahia. Wilaya kuizunguka Muleba twafurahia, ni hazina ya hakika mzee kufuatilia. Tulishaka jumuika taifa tulofikia.
Kwa wazee, kwa kweli kazi yenu imetukuka. Mungu awe nani, awasaidie, muendelee kusaidia si hao wazee wetu. Anatambua changamoto zenu za vitambulisho katika masuala ya afya, anaendelea kuhangaika na mkuu wa wilaya leo yuko hapa na mkuu wa mkoa atafikisha salamu, hata kwa Magufuli tazifikisha. Tuhakikishe kwamba wazee mnapata pensheni, mnapata na matibabu sahihi. Wazee oye! Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Omukama Mungu ababere mbonere liona. Amin. Asanteni sana.
Safi sana. Safi sana.
Mimi naitwa Morris Adriano Ruitana, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Muleba. Wakati nakuja hapa, katibu wa CCM wa mkoa Mama Laeli Ndegereke amesema anawasalimia sana. Lakini pamoja na hayo, mimi wakati nikiwa bado mdogo nilikuwa nachunga ng'ombe za babu yangu. Aliwahi kunipa tafsiri ya neno uzee. Alisema hivi, neno uzee, ile herufi U ni umri na Z zaidi, E endelea. Kwa hiyo umri zaidi endelea. Aliniambia kwamba uzee sio ugonjwa, uzee sio kifo, uzee tafsiri yake umri uendelee. Naomba wazee wote mjipigie makofi. Asanteni sana, nawaombea umri wenu uendelee hivyo. Asanteni.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Evald Felix, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ibuga. Lakini awali ya yote, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini pamoja na waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji amenituma salamu kubwa sana kwa wazee. Angetamani kuwa hapa, lakini majukumu ya kiserikali hakumfanya kuwa hapa. Lakini kutokuwa hapa, anawaombeni wazee mumtambue kwamba ana mchango mkubwa pamoja na nyie kwa kumwezesha hasa kumlea vizuri, na anawatakia kila la heri katika sikukuu hii muhimu kwa wazee. Wazee oye! Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa hiyo hakuna mwingine atakayeingia. Tisa, tisa kwa tisa.
Tufuate maelekezo.
Mko tayari? Twende. Vuta, vuta, vuta.
Kwenye magunia tuone wanaanzia wapi, wanaishia wapi. Wazee wangu, kama nilivyowaambia, kimbieni kwa umakini, ukidondoka inakuwa ni shida.
10. Wanaokimbia kwa magunia wako 10. Mwisho utakapofikia wewe ulikuwa unafikiri ni hadithi. Bwana hapa hapa hapa.
Wewe wa simu rudi nyuma kidogo.
Kwa hiyo kwa kupata mtu wa kwanza wa pili ni hawa hapa. Kwa hiyo nakuja huko. Haya
Tunaomba wale wanaotumia simu msiwazuie waandishi wa habari tafadhali.
haya, jiweke tayari.
Oye, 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 oye. Twende, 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 twende. Safi sana. Safi sana.
Kwa hiyo atakayeshika kuku huyu ndiye atakuwa ni zawadi yake.
Mweke chini tu, mweke chini kuku. Mweke chini. Mweke.
Haya, mjiweke tayari.
Okay. Akina mama oye! Akina mama safi!
Kwa pamoja tunaungana na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku hii kwa mujibu wa azimio la Umoja wa Mataifa namba 49 la mwaka 1991. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushiriki wetu katika maadhimisho haya ya wazee kimkoa ni matokeo ya ushirikiano mzuri uliopo kati ya mabaraza yetu ya wazee, uongozi mzima wa serikali kuanzia ngazi ya vijiji hadi mkoa na shirika la KwaWazee Nshamba kwa kutambua umuhimu wetu katika ujenzi wa taifa la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mwaka maadhimisho haya huwa yanabeba kauli mbiu yenye ujumbe mahususi. Kwa mwaka 2018 kauli mbiu inasema wazee ni hazina ya taifa, kuenzi juhudi za kutetea haki na ustawi wao. Kauli mbiu hii inahimiza serikali, jamii na wadau wengine kutafakari na kutoa kipaumbele katika kusimamia haki na stahiki zetu wazee, ikiwa ni pamoja na kutambua mchango mkubwa unaotolewa na wanaharakati wa utetezi wa haki za wazee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima ya pekee tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutambua umuhimu wetu sisi wazee na kutuunganisha na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hili kwetu ni jambo la faraja kubwa na linaonyesha dhahiri kuwa yeye ni rais wa wanyonge. Aidha, tunatambua na kuthamini juhudi za serikali katika kuboresha upatikanaji huduma za afya kwa wazee bila malipo Na kuanzisha kampeni maalum ya Mzee Kwanza mnamo mwaka 2016 iliyolenga kutoa kipaumbele kwa wazee katika kupata huduma za tiba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima tukuombe kutufikishia shukrani na pongezi zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kitendo cha kipekee alichokifanya katika ziara yake ya kikazi mkoani Mara kwa kusimamia haki ya mzee mwenzetu ni Nyasasi Masinge wa wilayani Bunda aliyedai kunyang'anywa kiwanja chake. Hakika kitendo hicho kilimpambanua zaidi rais wetu na kuonyesha kuwa kweli yeye ni rais wa wanyonge. Waswahili walisema nyota njema huonekana asubuhi. Hili tuliliona tangu awali, hususan wakati wa kampeni za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa akiwa akiinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuweka bayana nia yake ya kutaka kutoa malipo ya pensheni kwa wazee wote nchini. Wazee tunapenda kufikishie salamu zetu kwake kuwa tunamhakikishia kuwa tupo pamoja naye katika kutekeleza dhana ya hapa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mazuri tuliyoyaeleza hapo juu, bado hatuwezi kubeza hata kidogo jitihada kubwa zinazofanywa na halmashauri za wilaya za mkoa wa Kagera katika kuhakikisha wazee wote mkoani hapa tunapata huduma za matibabu bure. Tupende kukuhakikishia kuwa kwa sasa wastani mkubwa kwa upande wa zahanati na vituo vya afya vilivyo chini ya halmashauri, wazee tunapatiwa matibabu bure. Hakika hili ni jambo jema kwetu sisi wazee, lakini pia linaonyesha ni kwa kiasi gani serikali yetu tukufu inavyotuthamini na kutujali sana sisi wazee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa takwimu tulizozipata hivi karibuni kutoka Ofisi ya Ustawi wa Jamii Muleba, mkoa wa Kagera umetambua jumla ya wazee 113,409, 113,409, kati yao 409 samahani, kati yao wanaume ni 50,786 na wanawake ni 62,620. Aidha, kati ya wazee waliotambuliwa, wazee wastaafu wenye bima ya taifa NHIF ni 1570 sawa na 1% ya wazee wote. Wazee wenye kadi ya CHF/TIKA ni 39,028 sawa na 39%. Wazee wasio na bima ya taifa NHIF CHF TIKA ni 72,800 sawa na 18%. Aidha, jumla ya wazee 43,040 sawa na 7,012 wana vitambulisho vya CHF, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Karagwe yenye wazee 13,528 wenye vitambulisho vya CHF. Takwimu inaonyesha pia halmashauri ya wilaya ya Muleba ndiyo halmashauri yenye wazee wachache zaidi wenye CHF, ambapo jumla ya wazee 303 ndio wenye bima za CHF. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada za halmashauri zetu katika kuhakikisha wazee tunatambuliwa na kupatiwa vitambulisho, ni dhahiri kuwa jambo hili bado halijawekewa mkazo Na nguvu ya kutosha na kuhakikisha wazee wote tunatambuliwa na kupatiwa vitambulisho vya matibabu. Kuzingatia takwimu ndiyo kila kitu. Bila takwimu sahihi huwezi kufanya. Hivyo ni vyema halmashauri zetu zikalitambua hili na kuhakikisha wazee katika halmashauri zote wazee tunatambuliwa na kupatiwa vitambulisho vya matibabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wazee wote wa mkoa wa Kagera, tupende kutumia fursa hii kukuomba upokee matakwa yetu haya yafuatayo, na itakuwa faraja ikiwa yatafanyiwa kazi. Moja, tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utufikishie maombi yetu kwa Mheshimiwa.
Nashukuru kwa utulivu wenu na kwa kusikia. Basi na huko mbele wakina mama, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wakati mwafaka. Halaiki hii ya kwa wazee sasa wako tayari waweze kukusikiliza na wewe uongee nao moja kwa moja. Na kwa maana hiyo sasa niombe makofi tumshangilie mgeni rasmi wakati anakuja mbele yetu. Wa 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 wa. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wazee, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri yetu ya Wilaya ya Muleba, kamati yetu ya ulinzi na usalama ya Wilaya ya Muleba, wazee wote mliopata nafasi ya kuwepo mahala hapa siku ya leo, kwa niaba ya wazee wengine ambao hawakupata nafasi katika mkusanyiko huu, waheshimiwa madiwani wa halmashauri yetu ya Muleba wakiongozwa na wewe mwenyekiti, wageni waalikwa, mabibi na mabwana mlioko mahala hapa, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha siku ya leo kuona siku ya leo kwa macho yetu na tukiwa hai tunapumua katika afya njema. Wote tuseme tumshukuru Mungu, tuseme amina. Ndugu viongozi, nianze kwanza na mimi kujitambulisha kwa jina. Naitwa Engineer Richard Ruyango, mkuu wa wilaya ya Muleba, lakini kwa siku ya leo niko kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Brigedia Jenerali Marco Gaguti, ambaye kwa nafasi yake alitakiwa kuwa mahala hapa siku ya leo, lakini kutokana na shughuli nyingi alizonazo za kiserikali ameniagiza mimi kwa umoja wao katika halmashauri yetu kwa niaba ya madiwani wengine katika mkoa wa Kagera waweze kuwapungia wananchi, hasa wazee mlioko mahala hapa. Tafadhali waheshimiwa madiwani, msimame mpunge mkono. Tuwashangilie waheshimiwa madiwani wetu tafadhali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri na Mheshimiwa baraza letu la wazee, kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wetu wa wilaya yetu ya Muleba katika majimbo yetu mawili, kwa niaba ya Mheshimiwa Charles Mwijage, waziri wetu wa viwanda, biashara na uwekezaji, naye yuko nasi katika nafasi hii ya leo, hakupata nafasi ya kufika. Tunakushukuru sana kwa kazi kubwa uliyoifanya kwa niaba ya nchi hii pamoja na wananchi katika nchi yetu. Hongereni sana, tunakushukuru sana kwa kufika kuwa nasi siku ya leo. Ndugu viongozi, tuchukue nafasi pevu ambayo inapendeza. Wazee wetu wote wamekaa kwenye kivuli, na wapongezeni wote kamati ya maandalizi, tuwapigie makofi na vigelegele.
Tuna imani isingekuwa siku ya wazee, hakuna mtu ambaye angetengeneza matenti yote haya, mahema haya kwa ajili ya kuwaweka wazee wetu wasipambane na jua siku ya leo. Nawapongezeni sana kamati ya maandalizi, shughuli kubwa ambayo nina imani umeisimamia vya kutosha. Hongereni sana. Lakini pia katika pongezi hizo niwapongeze madaktari wetu chini ya mganga mkuu wa hospitali yetu wilaya yetu ya Muleba, Modest. Naomba kwa niaba ya madaktari wenzako simama wapigie mikono, naona bado wanaendelea, lakini kwa niaba yako nawapeni pongezi na hongereni sana kwa kazi nzuri. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kupongeza mratibu wa shirika la wazee Shamba Lydia Lugazia kwa kazi kubwa nzuri unayoifanya na shirika lenu kwa niaba ya kwa nafasi ya kuisapoti serikali katika kuweza kutoa pension kwa wazee wetu karibu takriban 1500. Kwa kweli fikisheni salamu kwenye shirika lenu kwamba serikali inatambua mchango mkubwa mnaotoa kwa wazee hawa na wale wote ambao kwa kweli tunapata pension hii. Tulipo tupunge mikono kwa kuishukuru serikali kushukuru na shirika hili ambalo linaendelea kutujali wakati tunaendelea na mchakato wa serikali yetu kutoa pensheni kwa wazee wote katika nchi hii. Tupunge mikono kwa kushangilia na kuwashukuru wote wanaoendelea kutupa msaada huu na mashirika mengine ambayo yatawiwa kuweza kutoa mchango huu kama shirika la wazee Shamba kuendelea kuwasaidia wazazi wetu, wazee wetu ambao nao kwa nafasi yao ni mchango mkubwa katika nchi yetu, lakini pia kuweza kuwapa chochote kinachoweza kuwasaidia katika siku zote wanazokuwa wanaendelea kutumikia nchi hii tangu wakiwa vijana mpaka leo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza waliosoma risala, sio kusoma tu, lakini na wale walioandaa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, risala hii imeeleza mambo yote ya siku ya leo tangu ilipoundwa mpaka siku ya leo. Watakie maadhimisho mema na siku njema yenye afya njema kwenu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana na Mungu awabariki sana mnaporudi makwenu. Kagera, kazi, amani na maendeleo. Kagera, kazi, amani na maendeleo. Wazee, kazi, amani na maendeleo. Wazee,
Na maendeleo.
Naomba sasa, msiposoma hili ina maana mnataka mpungue, na sisi tunataka muendelee kuwepo, si ndio? Haya,
Wazee
Walikuwepo, tupo, wataendelea kuwepo.
tupo, Uzee na kuzeeka, nani ataukwepa?
Hayupo.
Uzee ukija utumie au utaupoteza. Amina. Tupende uzee, tufurahie na tuutumie. Asante.
Makofi kwa mwenyekiti tafadhali. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, niseme shughuli yetu nimewasilisha kwenu. Asanteni, salamu zenu nitaziwasilisha kama mlivyoniomba. Nawashukuruni sana, tuendelee na ratiba na Mungu awabarikini sana. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama, wageni wote waalikwa mlioko meza kuu pamoja na wazee wote, kwa siku ya leo tutaweza kutoa vitambulisho 11 vya mfano kuonyesha zoezi ambalo halmashauri ya wilaya ya Muleba inalifanya ya kuwagawia vitambulisho vya wazee kwa ajili ya kupata huduma za matibabu bure. Naomba nitasoma, utajongea mbele. Okay, basi Mheshimiwa mgeni rasmi naomba.
Ndugu wananchi, wilaya ya Muleba kwa kipindi kifupi imetengeneza vitambulisho 2804 ambao kwa leo tutawapa wawakilishi wao 11 kwa niaba ya watu 2804. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, hii ndio inayotakiwa kuwaenzi wazee, na naomba katika miezi michache ijayo tuhakikishe wazee wote ambao wameshabainishwa wahakikishe wanapata vitambulisho hivi kwa haraka kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji. Tusimamie hili ili wazee wote tuweze kuwapa vitambulisho hivi kama hao wenzao wanaopata siku ya leo.
Limechukuliwa. Bi Ernestina Ala Rutagwerera. Patie mikono meza. Bi Milka Katabazi. Bi Debora Mzee Mdaki. Mzee Bernard B. Kaijahabi. Bi Zaidia D. Juma. Bi Petronida Katabazi. Mzee Shabani J. Kalibwami. Mzee Wilson Kilongoro. Bi Godeliva S. Mpanda. Mzee Sadru S. Kiuma. Mzee Matias M. Lwamaloma. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndio wazee wa mfano ambao umeweza kuwagawia vitambulisho. Tunakushukuru sana kwa kazi nzuri na tunakutakia kila la heri. Asante.